Nataka ikuwe nzito zaidi, nataka kukue kidogo na something amazing, something good. Are we together?
Yani BangaizaReloaded Ngoja kwanza Chris.
Yani show inakuwa moto kama pasi ya Van Pasi.
Tunaileta design ingine hii mwaka.
Haya, haya,
Please, tafadhali.
Ni nini mbaya?
haya.
Tafadhali. Nimeleta huu mkora hapa.
No, what is happening?
Chipukizi.
Microphone iko wapi?
Hii hapa.
Hii hapa. Hello, mnanisikia? Watu wananisikia nyumbani? Ndugu na mabwana mnaonisikia, ukae chini Kartelo ni nini?
Okay, Chipukizi, okay, Chipukizi, tunaendelea na kipindi.
Mnaonisikia nyumbani kwa majina anaitwa yes.
Hii ni kipindi inaendelea, tulikuwa tushaanza.
Yeah. Tuko katikati ya show kabisa.
Tuko
Kwa muda usio mrefu nafanya biashara. Mbona unaingia hivyo hivyo baba?
Kwa sababu ya brother, wacha nikwambie, nimekuwa nikitembea na Kartelo for like we've been together for many years, not like that, but one thing.
Mwambie ongea kwa microphone. Aya, pana.
Usiongee kama mtu amepewa kazi wewe. Mnaonisikiza nyumbani, Kartelo amepewa kazi hapa Milele FM. Atakuwa anafanya kazi na Chris hapa. Na tafadhali nataka kumfunza courtesy kwa sababu we've been in the industry for a while, tumfunze.
Chipukizi, wewe umekuwa kwa redio baba.
Yes.
Wewe ni gwiji mzee.
Ambia kijana hizi shimo. Tafadhali.
Ni shimo ya nini tena?
Okay.
Box iko wapi?
Si nimeacha huko hivi chini, sina inaletwa. Inaletwa tu saa hii.
Okay, umezima simu kwa redio kwamba
We, uko na simu hapa?
Niko na simu.
Hebu leta simu. Uko na pesa? Uko na do?
Niko na 20.
haya.
Niko na
Leta. Huku utapewa pesa huku. Acha pesa zote huku utapewa huku. Huku uko na pesa huku.
Okay, Chipu, ngoja make it very clear.
Yes.
Umekuja na crew kubwa hapa hivi watu wengi.
Yes.
Okay, ni nini?
Kitu imefanyika ni kwamba inaitwa Mbogi ya Kimonyoski.
Ni mbogi.
Watu huko nje wamekuwa kijiji. Hii Mbogi ya Kimonyoski ni nani? Niko na Nyambani Nuse hapa.
Okay, pause.
Tuko na socks ya Mkamba hapa.
Ngoja, huyu ndo Nyambani Nuse.
Huyu ndio Nyambani Nuse huyu hapa.
Nyambani Nuse sema hi.
Ndio huyo, ndio huyo. Anataka kuongea na mdomo tu peke yake huyu.
Okay, huyu nani?
Huyu hapa anaitwa Magoti ya Nyoka.
Magoti ya nyoka ndio huyo hapo.
Yes, yes.
Na ule slippers ya nani?
Si ndio huyo hapa huyu. Lakini bado ni ndio kimundio so.
Slippers ya Muguna ndio hii hapa.
Ndio slippers ya Miguna Kimondio, wana represent Wakamba wote.
Huyo ndio alikuwa mshamba tukakuja huku vitu kamchanua.
Okay.
So ana represent both sides.
So Chipukizi, mbona kwanza ba director, mbona umewacha kila kazi ukasema ulete huyu kijana leo ni kana kwamba ni registration ya form 1?
Yes. Kwa sababu kitu moja ni registration ya form 1. Hii ni siku hii kwanza nataka nishukuru Milele. Na nikushukuru wewe Chris wewe kwa kumchukua huyu kijana kutoka ghetto bwana.
Shukran man.
Wewe unafikiria ni watu wangapi Kayole wanataka kupata tu job hata ya mtaro bro. Kartelo uko kwa stage lakini tena January.
Tena January.
Bana ai ai ai.
Chris, unajua vile nimekopa watu hii Nairobi wewe juu kijana.
Kwa sababu huyo kijana. Oh goodness.
So, huyu nilikuwa nimemleta tu hapa kuambia kwanza.
Kwa hivyo mshahara.
Ukisikia hii mambo yote yenye anaongea hapa, anajua anaongea hivi yote na anajua anangojea nimsaidie. Unajua ni jobless sasa. Anajua nipata mshahara nitamsaidia.
Okay, mshahara yako
Na unalipa madeni.
Ndio maana kuna hii energy yote.
ya kwanza inaenda wapi? Mshahara yako ya kwanza inaenda wapi? Kwa sababu hapa tarehe
Huyu kijana.
Ya kwanza mshahara, kitu ya kwanza anapeleka kanisa.
30 29 ishaingia Samsung, okay. Ah, na huyu mchizi ambaye mmekuwa pamoja naye miaka yote wakati wa shida.
Ya kwanza narudisha kanisani.
Chipukizi anapata lini?
Kitu inafanyika, kuna kitu inajiita Gengeton. Na hapa ndio wewe Chris kama mtu wa radio nataka ukuwe msmart.
Genge tuna. Nipe baba.
Hawa vijana wakisema kanisa usiwaachie hapo.
O, kanisa ya wapi?
Kanisa ni vikundi vya vijana Kayole wanakula mogoka. Wewe unafikiria ni kanisa? Huyu ashaenda church. Wewe ushaenda kanisa maisha yako yote?
Nishaienda.
Wapi?
Wapi? Hebu tuambie story moja kwa Bible yenye unajua wewe, yenye unajua.
Ai, mimi mambo ya Biblia. Aya, story yenye inanibambanga sana ni story ya Jacob.
Jacob.
Jacob aliamuka.
Jacob alifanya nini?
Akaamka.
Aliamuka akaambiwa na Mungu, enda usacrifice mtoto wako nani?
Jacob.
Ezekiel. Ezekiel.
Ezekiel.
Akaenda akabeba mtoto wake akaenda na yeye,
Ilikuwa Ezekiel. Ngoja. Haiko Ezekiel. Haiko.
akaenda na yeye Mount Sinai.
Okay. Jacob aliambiwa na nani?
Akienda Jacob alipoenda kuchukua hivi kisu, sauti ikatoka juu.
Okay.
Mtoto wake Ezekiel.
Ikamwambia angalia nyuma. Akienda kudunga Ezekiel akaangalia nyuma akaona kumetokea ng'ombe. Akajua ndio sacrifice. Kuona ng'ombe akashtuka na mambo ya Mungu. Akasikiza akashtuliwa na hiyo mambo ya Mungu.
What?
Akatoroka akaenda kwa kazini yake. Alikuwa anaitwa Goliatho, nabii wa Mungu.
Yes. Goliath.
Go.
Goliatho alikuwa nabii wa Mungu. Alienda wakaenda na Goliatho nabii wa Mungu.
Hapa tuliandika kazi nini hii?
Wakaenda wakapatana na Goliatho nabii wa Mungu. Goliatho akamwambia usishtuke. Wakaenda wakachukua mbao. Wakatengeneza ark. Wakasema watatoroka waende wakaishi Misri. Walipokuwa katikati wa Jordan na hiyo ark yao, nani wakakosana.
Kitabu gani hiki wazungumzia?
Goliatho wenye walikosana na Goliatho walikosana na Jacob.
Hii ndio kanisa walikuwa wanaenda hii. Wewe niambie.
Hii ndo kanisa
Goliatho akakosana.
Hii ndio kanisa anapeleka mshahara ya
anapeleka mshahara ya kwanza.
Goliatho.
kwanza.
Ona Hallelujah.
Ati Goliatho.
Goliath walipokosana na Jacob, kulikuwa bado na mtu mwingine.
Ni Yakobo.
Yakobo.
Yakobo
Na Goliath hajawahi kutana na Yakobo.
Yaani kijana anasema hivi na confidence. Okay, maliza.
Walikuwa na beste zao, walikuwa kwa hiyo ark. Wa kwanza ilikuwa Hanania and Safira.
We.
Hanania and Safira, Hanania akajirusha ndani ya maji akienda kuswim, akamezwa na samaki. Akaenda akatapikwa.
Anania.
After 7 days akatapikwa Bethlehem. Kutapikwa Bethlehem, akashtuka akakuwa mawe ya chumvi. Sauti ikatoka juu ikaandika kwa ukuta, Hello hello mene
Alitokea nyuma.
Okay, Kartelo, wacha tukuombe.
mene tekel.
Okay.
Tafadhali.
Mnaotusikiza nyumbani, naomba.
My goodness.
Hiyo ni pepo ya bangi na mogoka ndio nimekuja hapa nitoe kabla aanze
We.
Mimi nakwambia, yani mna deal na mtu ameokoka.
kazi.
Mimi hapo mimi.
Bro. Hii kitu, kazi yako inaanza kuanzia saa 7 hadi saa 10. Zile vitu unatumianga, itumie baada ya kazi.
Baada.
Saa 10 unaweza kula hizo nini zako hizo marungi, unaweza zitumia saa 10.
Enda kanisa.
Marungi hoja nini sio?
Sijui.
Marungi.
Lakini pia Kartelo, usidanganywe kuwa strategist. Kama unaanza chuo saa 7, kuja huku saa 10 asubuhi. Hawa watu wanaweza kuvuta kazi bro.
Oh,
Jipange. Kuja mapema.
eh.
Unakuja huku uliza tu kitu fanya, ukae tu rada.
Bagi ni ya nini?
But registration tu ni kujipanga tu na.
Mbona umekuja na bagi baba?
Kuna nini hapa ndani, acha niangalie.
Unajua
Na sasa usikujange na bag. Hizi tabia za ghetto uache.
Bwana, hapa hamna bagi baba.
Unabebaje bag huku Milele?
Si ni mtu kwa amejipanga.
Park.
Unajua pia hii bag inatembeanga juu. Pia unaweza patana kitu imewekwa vibaya ubebe hapa.
Egesha.
Ama utabeba hivyo vikiwa
We.
Aya.
kwa nini?
Guy. Wekeni simu zenu mbali. Bro, unaegesha gari lako pale. Aya. Hizo nini?
Hii ni
So Chris, wacha nikuexplainie nikitoa hizi bag. Hakuna hata Kartelo wa kuexplainia.
Mbona kofia mbili?
Wacha nikuexplainie Chris.
Okay.
Kartelo kitu anajaribu kukuambia, yeye amehama bro. Ubo andika yole leo.
Mimi siendi Kayole, mimi sasa mimi nishakuwa.
Hii ni bedroom.
Nimebeba suitcase yangu mzima.
Oh my goodness. It's gonna be an amazing show. Hii show itakuwa nzito sana. Oya Chipu, asante kuleta mwanafunzi wako siku ya leo.
Yeah.
Baadaye mimi kuna wakati utapata kwamba oh, bring your parent, itabidi ukuje kwa sababu sometimes naona itakuwa nzito na huyu mwanafunzi wako.
Tutakuja na kinoti. Tutakuja na kinoti.
Tafadhali itakuwa fresh zaidi.
Nashukuru sana bro, unafanya kazi nzuri.
Thank you.
Barikiwe sana wasikilizaji wote wa Milele FM.
Thank you. Aminia.
Barikiweni sana, ishakuwa manze.
Wanasema mia kwa mia.
100 kwa 100.
Aminia.
Aminia.
Na mimi msinitishie na hiyo Kiswahili yenu hapa.
Ukiona sisi
Mjue mmeletewa mtu wa Kayole.
Hapana bro.
okay, wewe utazungumza vile unazungumza, sisi tutazungumza vile unazungumza.
Unajua pia language barrier kuelewana, unajua pia ni shida. Unajua unaweza ongelea vitu.
Niulize kwa lile.
Kwa nini?
Asante sana. Au vipi?
Asante sana.
Mia kwa mia, aminia ukiona sisi bila shaka huwezi umia juu hapa ndopo kwengine.
Sopo.
Mashallah.
Umesikia hiyo kitu? Unajua hizo vitu wewe ndio unafaa kuwa unasema. Chris, hebu one more time.
Ha?
Wewe unafaa wingi, hebu piga.
Mia kwa mia. Aminia ukiona sisi hawezi umia juu hapa ndopo kwengine.
Sopo.
Sikia Kartelo, 100 kwa 100.
Aminia.
Tukimuo kwa razi wanabuya.
Tukimo?
Representing Kayole 1960.
Tukimo?
Wale kwa Mbogi Genje. Si ndio wale wa Diangara.
Wale wako nyumbani, huu ni mtu alikuwa mwizi tukaombea akageuka. Msijali lugha yake, msikie tu maneno yake. Barikiwe sana Kartelo bro.
Tena kwa mpigo zaidi. It's amazing. Oh, Chipu, nitakuwa na kubrief leo mchizi tunaenda kazi naye.
Yeah.
Itakuwa fresh zaidi. Kartelo, karibu sana bro. Kitu chako ni hicho, changu ni hichi.
Nakaribika ni.
Tena nasukumia gurudumu hapa. Are we together?
Wagwan.
Yeah man, kama vipi? Kwa muda sio mrefu atakuwa anasalimia mbogi yake. Kwa hivyo kama unategea show na wewe ni mbogi ya Kartelo, kuwa karibu na simu yako, kuwa karibu na rununu yako, piga tu simu au vipi? Namba zetu ni 0733 936 000 ama 0700 936 000. Unatuma jumbe fupi kwa 20005, yani unazungumza nasi. Kumbuka kwa mitandao unatupata tena sambamba Sankure, mimi unanipata at Chris 001KE kupitia mtandao wa Twitter.
DJ 10 Kenya.
At Kartelo Official.
Alafu kwa Instagram unanipata at Chris 001KE.
DJ underscore 10 Kenya.
At Kartelo underscore official.
Facebook Chris Katiana, tena kwa mpigo zaidi.
DJ 10 Kenya.
Kartelo Official.
Tena kwa mpigo zaidi. Chipu.
Yeah. Barikiweni sana bro.
Asante sana tena kwa mpigo zaidi.
Haya sasa.